Kabisa. Ushanelewa?
Ndio.
Chagamba, ule uhalifu kama uhalifu mwingine.
Ule ni uhalifu Miraji.
Ule ni uhalifu kwa sababu tangazo sasa kwa nini benchi la ufundi ndio linaonekana limetudondosha, wachezaji hawajatudondosha?
Ndio.
Kwa nini jana wachezaji ndio wametudondosha, benchi la ufundi na viongozi hawajatudondosha? Lakini viongozi hao hao wanawaita baadhi ya mashabiki, wanaenda kuthibitisha kitendo alichokifanya Kante kama kile sio cha mpira.
Kitolewa. Bado tumesema ule uhalifu.
Chagamba, unapigana kwa kitu gani wakati Chagamba sisi tulikuwa tunategemea kadari isiyokuwa na juhudi ni ndani. Yanga hajakasirika tumwezi, Yanga akikasirika tutamuweza.
Ila Miraji
Mbona tunaomba hatari ambayo Chagamba sio sahihi kutufikia wakati huu, kwa sababu Yanga akitoka kule Chagamba tunakishangaa ni kipi?
ule ule. Tena ile sare
Chagamba yamebaki matukio haya mawili.
mawili. Ngoja kwanza. Unaposema Miraji amebakia matukio mawili ndio kwenye yale ulikuwa unasema yale maanguko.
Kama unasusa Simba yako uiamini, basi nusuru moyo wako.
Kaa pembeni. Kaa pembeni.
Kaa pembeni.
Sio fujo.
Sio nenda Benjamin Mkapa kuleta fujo na kulialia kujifanya yao na uchungu wa Simba.
Kuna mtu Miraji anasema kwamba Yanga ana nafasi ngumu sana kwenda robo, lakini Simba ana nafasi ya kupita.
Sasa Naona Yanga anavyokuwa nyumbani. Umeona anacheza na Giant anakuonesha kabisa kama huyu yupo tayari. Umeona sasa akicheza na timu ambayo yenye level ya kati hata kama imemzidi yani Chagamba leo hii imefika hatua sisi faraja yetu tunaenda kumwombea Yanga yete asiingie robo finali.
Matokeo yale kama kuna watu wetu wangegombana.
Si ndio?
Mfanye
Mashabiki Chagamba walioshambuliwa ni kauli zao ndio kinachosababisha washambuliwe. Leo hii unavyosema hapa na kuhakikishia Yanga akitoka kule kakasirika, hakuna sehemu pa kujifichia zaidi ya GSM anaharibu ligi.
vipi?
Nipo na kuhakikishia kwenye bango la MGN.
Karibu sana Finest Online, karibu sana Touchline, mahali pekee ambapo mimi pamoja na Dimitar Pantev Che Guevara Umoja Mataifa, ukipenda mwite kapteni kutoka Ubelgiji, tunakutana pamoja kuzichakata zile ambazo zimekamata nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania. Baada ya mchezo wa jana kutamatika, yapo matukio mengi sana ambayo tumeyashuhudia, mengi yake ni ya kusikitisha mno, lakini mengi yake ni yametokana na kile ambacho kilitokea ndani ya mchezo kati ya Simba akiwa anamkaribisha Esperance de Tunis. Lakini ningependa kuambia kitu kimoja, ukiniona mimi na Miraji mara moja Che Guevara Umoja wa Mataifa, huwa tunawezesha na wababe wa bima nchini Tanzania, MGN Insurance, ambao hawa wanakuambia linda mali zako za thamani na bima kutoka MGN. Lakini usisahau ndani ya kulinda mali zako hizo za thamani utapata bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, bajaji, pikipiki ama gari lako. Lakini usisahau kwamba bima kwa ajili ya makazi inapatikana hapa hapa MGN. Bima kwa ajili ya ujenzi inapatikana hapa MGN, na bima kwa ajili ya biashara yako pia inapatikana MGN, na majanga kama vile mafuriko, moto, ajali vyote vinapatikana MGN, ambao wanapatikana makao ya makuu Victoria Place, barabara Bagamoyo, Fona, pamoja na hapo ni jijini Dar es Salaam. Lakini kwa njia nyepesi zaidi ni kuskani QR code hii hapa ambayo itakupeleka kwenye orodha zote za bima nilizokutajia na hata zile ambazo sijazitaja. Wewe utakachokifanya ni kukata kupitia hapo. Na usisahau ya kwamba kama hauna uwezo wa kupata vyote hivi na tangazo hili unalisikia kama sauti peke yake, basi ujue kabisa kwamba mawakala wa bima wa MGN wanapatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa wanakusubiri wewe wakupe bima ambayo wewe utaihitaji. Mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic anaokupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Hawa wakipatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Serenti Sauna ambao wanakupa mazoezi ama tiba ya afya kupitia mazoezi, tiba ya magonjwa nyemelezi kupitia mazoezi, nikimaanisha spa, massage pamoja na sauna. Wao wanapatikana Tabata Kinyerezi kwa hapa jijini Dar es Salaam. Usisahau ukihitaji tiketi yoyote ya ndege ya kampuni yoyote kwenda kokote kule duniani, basi unatakiwa kuwaona Hawaii Travel Agency ambao wao wako tayari kukuhudumia, kukupa huduma hiyo, na zaidi wanakupa huduma ya kutafutia visa ya nchi unayokwenda. Vile vile usisahau kwamba watakusaidia kutengeneza tour yako, ama wale ambao wanahitaji kufanya tour nchi tofauti tofauti, waone Hawaii Travel Agency wanakupa huduma hiyo. Bila kusahau ya kwamba wanakupa huduma ya kumsafirisha mgonjwa wako kimatibabu, kumpeleka India kwa ajili ya kupata matibabu. Kwa wale ambao inawalazimu kuwapeleka wagonjwa wao huko, basi tunaomba waone Hawaii Travel Agency, hawa watakusaidia, na kwa nambari za simu utaziona hapo chini, na ukihitaji kuwapata wanapatikana Zanzibar pamoja na jijini Dar es Salaam. Dimitar Pantev Che Guevara Miraji mara moja, kapteni kutoka Ubelgiji, kwema?
Awe kwema.
Wazima kabisa?
Alhamdulillah.
Nyumbani wazima?
Alhamdulillah.
Miraji, tuna mengi sana ya kuzungumza baada ya mchezo wa jana kutamatika.
Mno. Mengi mno.
Mashabiki wa Simba mmekuwa na hasira mno.
Chagamba.
Miraji, matokeo ya jana baada ya kutamatika ni sare kama sare zingine ambazo mlizipata kwenye vipindi vingine tofauti.
Ndio.
Lakini kwa nini jana Miraji mmekuwa na hasira kiasi kile na matukio mengi mmeyafanya uwanjani?
Kama tukio lipi?
La kwanza kumpiga kiongozi, maana sio kumfanyia fujo peke yake, mmempiga na kumpiga kiongozi, lakini vile vile mashabiki wao kwa wao kupigana kupitia kutofautiana mitazamo.
Cha pili mashabiki kupigana.
Miraji.
Chagamba, cha kwanza mimi sifagilii ule ushamba ambao uliotokea jana, mashabiki kwa mashabiki kupigana au kiongozi kumshambulia kwa njia ambayo ya hatari.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi kwa kitu sikifagilii kabisa. Ushanelewa?
Ndio.
Chagamba, ule uhalifu kama uhalifu mwingine.
Ule ni uhalifu Miraji.
Ule ni uhalifu kwa sababu tangazo lilitoka.
Ndio. Ndio.
Chagamba, dhumuni la kutoka lile tangazo inakuonesha kabisa kama Simba yetu ni Simba ya aina gani.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Lipi tangazo Miraji? Watu hawajasikia.
Chagamba, kama una moyo mdogo, una moyo dhaifu, usifike Benjamin Mkapa.
Aha, usifike. Usifike Benjamin Mkapa. Angalizia mechi kwenu.
Chagamba, lile tangazo linajitosheleza. Umeona?
Linajieleza.
Yaani linajitosheleza na linajieleza kama Simba yetu ni Simba ya aina gani msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Chagamba, mimi nilikwenda Benjamin Mkapa. Simba tunacheza na Azam, sisi tukiwa wenyeji. Matokeo niliyopata pale Chagamba, yani kwa kuzizuia hasira zangu, waandishi wa habari walivyokuwa wananifuata kutaka kunioji.
Ndio.
Chagamba, kiufupi tu niliwaambia sio kila mtu anayekuja Benjamin Mkapa anakuja kutazama mpira.
Au kwa shachanganyikiwa hapa.
Sijui unanielewa? Ile ni moja kuzizuia hasira zangu, na moja kwa moja nalitafuta geti la kutokea nje.
Hasira. Nje. Uondoke zako.
Kwa sababu mimi najijua. Hakuna binadamu asiyekuwa na hasira. Umeona? Je, hasira zako unazicontrol vipi? Ndio maana mimi kujua kinachoendelea sasa hivi unyamani, kujua kinachoendelea kwenye mashindano ya kimataifa, mimi ile tangazo nililipenda.
Na kusema ya kwamba kama una roho ndogo basi usisogee,
Kwa sababu matukio kama yale yalikuwa hayatakiwi. Chagamba, viongozi wetu, umeona, wameshatuonesha ni viongozi wa aina gani kabla tukio la jana. Takriban misimu mitatu minne.
Ndio.
Mtu unaenda kuishauri Simba na unamkuta mtu ambaye anaenda kuishauri Simba ni mshabiki mkubwa na anajitolea, umeona, kuisupport Simba, lakini anaitwa kwenye vituo vya polisi kwenda kuambiwa kama yeye vitu anavyovifanya tofauti, ni kama mtu ambaye anaenda kuleta hamasa, umeona, ya fujo kwa viongozi.
Ya fujo.
Chagamba, imekuonesha wapo mashabiki walifungiwa hata Benjamin Mkapa wasiguse kwenda kuangalia mchezo wowote. Sasa Chagamba, nyuma halijatoka tangazo na unaona nini kilichokuwa kinaendelea, na unamwona kabisa huyu mshabiki anaumia na Simba, huyu mshabiki anafanya hivi, anaitakia heri Simba na wala hatumiki kwenye kuipambania Simba. Lakini viongozi walikuwa wana tafsiri tofauti. Mashabiki wengi Chagamba waliitwa kwenye vituo vya polisi. Ushanelewa? Na mashabiki wengi Chagamba walifungiwa kuto kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuutazama mchezo wote wa mnyama.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Na wengine walienda kuomba msamaha mpaka kwenye mitandao. Chagamba, tayari ishakuonesha kama viongozi wetu ni wa aina gani. Ushanelewa? Maana yake Chagamba ushaona kabisa kama wao hawataki shari. Sasa kwa nini wewe unapeleka shari? Ndio kimeenda kutokea jana. Sasa Chagamba, kitu ambacho kilichotokea jana mbele ya kamera, unaenda kuleta udhalilishaji kwa kitu ambacho tayari ushapewa tahadhari yake.
Ule ni udhalilishaji kwamba jamani, kama hichi kitu unaona haukiwezi.
Chagamba, wewe pale unatetea nini? Unatetea nini? Ipo njia sahihi ambayo sisi tungefanya, tungekuwa salama na viongozi wangekuwa salama, benchi la ufundi lingekuwa salama, wachezaji wangekuwa salama, na wote sisi tungesikilizwa. Na watu ambao wangepewa nafasi kubwa kusikilizwa ni sisi. Hiyo njia ambayo tungeifanya, yaani kila mtu angejionea huruma na nafsi yake.
Ile ya kujionea huruma.
Jamani, mimi Benjamin Mkapa siendi.
Kama vile tangazo lilivyotoka.
Tangazo lishatoka.
Ndio.
Vitu kama vile vitakiwi. Sijui unanielewa Chagamba, Simba inatuma wote, lakini kilichotokea jana Chagamba, ule ni uhalifu na ni ushamba. Mimi Chagamba siwezi kuunga mkono vitu kama vile.
Na wale mashabiki Chagamba walioshambuliwa ni kauli zao ndio kinachosababisha washambuliwe. Leo hii unavyosema mara moja mbaya, kesho unavyosema mara moja mbaya, kesho kutwa unavyosema mara moja mbaya.
Kivipi?
Tena Chagamba unaita presi, mona, na unatoa masa kubwa na upo tayari kwa chochote na unatoa vithibitisho vyote. Kesho na kesho kutwa unavyosema mara moja mzuri kwa mada ambazo hazijitoshelezi, sijui unanielewa, kwa ushahidi ambao hujitoshelezi. Chagamba ni ngumu watu kukuelewa.
Yani mara ya kwanza uliwaambia watu, naambia watu
Sio mara ya kwanza, zaidi ya mara tano. Na ulikuwa upo tayari hata kupoteza maisha yako kwenda kuthibitishia umma mara moja ni mbaya. Umeona, na ushahidi wote umeuweka. Sijui unanielewa. Sasa kesho na kesho kutwa unaposema mara moja mzuri, lete ushahidi uliojitosheleza mara moja mzuri.
kuwabadilisha hawa uliowaambia mwanzo.
Kama kweli mimi nilikosea na namuomba radhi, lakini ushahidi wa mara moja mzuri huu. Lakini sio maneno tu. Anaizingua hivi ni mtu fulani atoi pesa. Sijui unanielewa Chagamba, hiyo ni kauli mbona nyepesi? Mbona je, yule mtu tunamwamini vipi kama kweli hatoi pesa? Mbona huyu mwenyewe ambaye unamtetea wewe akienda kwenye press anakwambia kila kitu kipo vizuri, wala hatuna hizo shida. Sasa wewe huyu ambaye unamtetea, si ndio? Ndio kakuagiza useme mtu fulani hatoi pesa. Kama hajakuagiza mbona yeye kauli hiyo hatoi? Ndio maana nikakwambia Chagamba, mchezo wa jana ukisema kiongozi hana lawama tu walaumu wachezaji, Chagamba sio kweli. Viongozi mchezo wa jana wana lawama kubwa.
Ipi Miraji?
Chagamba, kama viongozi hawana lawama, hebu niambie kwa nini Simba inapopoteza matokeo timu tunaona inatengeneza nafasi, si ndio? Kwa nini benchi la ufundi linaondolewa kama viongozi hawana lawama? Nani analiondoaga benchi la ufundi? Ni mshabiki?
Viongozi.
Ni wanachama?
Viongozi.
Sasa kwa nini viongozi unasema mechi ya jana hawana lawama wakati Simba inapopata matokeo mabovu benchi la ufundi ndio linaondoka?
Si kwamba hawafiki malengo.
Na sisi tunajiridhisha timu imecheza vizuri, ila wachezaji ndio wametudondosha. Sasa kwa nini benchi la ufundi ndio linaonekana limetudondosha, wachezaji hawajatudondosha? Kwa nini jana wachezaji ndio wametudondosha, benchi la ufundi na viongozi hawajatudondosha?
Yaani hapa Miraji sijakupata bado. Hebu nieleweshe kwa haraka.
Chagamba, Dimita kaondoka, si ndio?
Aha. Ndio.
Lakini timu tulikuwa tunaona inacheza vizuri, timu inatengeneza nafasi, si ndio?
Ndio.
Viongozi wanasema benchi la ufundi alipo vizuri wameliondoa, si ndio? Maana yake wachezaji walikuwa salama, maana yake wachezaji hawana lawama, benchi la ufundi ndio lina lawama. Sasa Chagamba, Dimita alivyoondoka, si ndio? Na kitendo kilichotokea jana kina tofauti gani?
Yaani cha jana cha
Cha jana kusuluhu.
Kusuluhu.
Kina tofauti gani na kitu ambacho kilichomuondoa Dimita?
Havijapishana sana.
Havijapishana sana. Sasa kwa nini jana lawama zinakuwa kwa wachezaji tu?
Kwa sababu si kile ambacho wamekiona watu.
Viongozi hawana lawama. Wakati wa viongozi tunasema hawana lawama, hawa viongozi ndio wanaliondoa benchi la ufundi, si ndio? Sasa kama kitu hakina lawama, kwa nini unakifukuza? Si ndio? Chagamba, viongozi wana lawama kwenye mchezo wa jana, wala wasijitetee. Ila mimi napinga kwa vitu ambavyo vilifanyika jana, kwa sababu tangazo lishatoka. Umeona jamani, msije uwanjani kama roho zenu ndogo, manake matukio kama yale, ushanelewa, wajitokeze, kwa sababu Simba yetu ya msimu huu Champions League tunaijua, bado hatujaiona ya ligi kuu mwendelezo wake upoje, lakini wa ligi tumeiona wastani michezo mitano.
Kama roho zenu ndogo. Walikuwa hawataki kama yale yajitokeze pale. Lakini Miraji hata kama
Umeona, ukiangalia tu awali ni michezo miwili. Group stage tulicheza michezo hii mitano, unaiona Simba ina mwendelezo mzuri, si ndio Chagamba?
mitano.
Wao unashangaa vipi kuona mchezo wa sita Simba inapokosa mwendelezo mzuri, si ndio?
Lakini
Chagamba, viongozi lawama yao inakuja wapi? Yale matukio ambao wanaofanyaga mbele yetu sisi mashabiki pale, viongozi si ndio wanaenda kujifichia kwa wachezaji. Benchi la ufundi limeenda kujifichia kwa wachezaji, maana yake lipo safety, haliwezi kufukuzwa. Lakini viongozi hao hao wanawaita baadhi ya mashabiki, wanaenda kuthibitisha kitendo alichokifanya Kante kama kile sio cha mpira. Ile limonti ni viongozi juu wanahakikisha kwa baadhi ya mashabiki.
wao
Chagamba, sisi tulithibitishiwa kwa Chama. Chama ni mchezaji wa aina gani? Na sisi tukauliza kwa nini nyinyi hamkutoa adhabu kubwa kwa Chama? Mimi, yani uchama, si ndio? Mlichukua utaratibu gani wa kumwajibisha kwenye jambo kama hili? Umeona?
Ndio.
Lakini hatukupewa jibu ambalo lilokuwa sahihi kama kiongozi. Umeona kitu alichokifanya Kante? Kaenda kutuonesha toka kipindi cha kwanza ni mchezaji ambaye yupo tayari, si ndio?
Ndio jana.
Lakini ukija kuangalia Chagamba, kocha kaenda kumtuliza, umeona, kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kante karudi kaenda kutuonesha vile vile kipindi cha pili haipo tayari. Kaenda kuwarudisha watu mchezoni.
Chagamba kwa dakika kama zile kwenda kuruhusu goli kama lile ni hatari. Ushasoma na timu yetu jinsi inavyocheza na timu yetu tayari ishaingia kwenye pressure ya matokeo. Sijui unanielewa Chagamba. Lakini Chagamba umeona kitu alichokifanya Kante, unakuta baadhi ya mashabiki wenzetu wanaitwa wanaenda kuthibitishiwa Kante kwa nini kaenda kufanya vile. Na unamkuta huyo huyo kiongozi ambaye anakwambia kaongeeni na wachezaji. Sasa wewe kama unamjua huyu mchezaji kitendo alichokifanya sio kizuri, umetumia utaratibu gani kwenda kumwadhibu kupitia lile kosa? Ndio maana nikakwambiaje kwenye jambo tatizo la jana viongozi wanao lawama.
Lakini Miraji,
Wao viongozi sehemu kama zile ndio wanaenda kujifichia kwa makocha. Leo viongozi wanaambia ongeeni na wachezaji, si ndio? Waulizeni hawalipwi. Kesho na kesho kutwa wanaoita baadhi ya mashabiki wanaenda kuwathibitishia yule mchezaji kafanya vile makusudi na yule kaagizwa na mtu fulani.
Lakini Miraji, hata kama tangazo lisingetolewa kulikuwa kuna haja ya kupigana jana. Yaani hata kama tangazo lisingetolewa bado tumesema ule uhalifu.
Chagamba, unapigana kwa kitu gani wakati Chagamba sisi tulikuwa tunategemea kadari isiyokuwa na juhudi? Chagamba duniani kote. Umeona? Yaani dunia yote Mwenyezi Mungu hajashusha kadari yoyote isiyokuwa na juhudi. Hakuna. Hakuna. Kila kadari Mwenyezi Mungu anashusha inaanza juhudi Chagamba.
Itangulie juhudi kwanza.
Leo hii Chagamba wewe utaomba Mwenyezi Mungu akujalie uwe mwandishi mkubwa, lakini juhudi zako ndio za kusababisha Mwenyezi Mungu apokee dua yako.
Ufike huko kwenye ndoto. Ndio.
Wewe uwezekani ukaomba kitu afu juhudi ufanyi, si ndio? Wapo watu Chagamba wanasimama usiku wa manane wanaongea na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nijalie mimi niwe tajiri. Mwenyezi Mungu hawezi kukushushia hela.
Ukiwa umelala ndani.
Atakupa njia za kupata huo utajiri. Maana yake kama una kazi mzuri, umeona Mwenyezi Mungu ataiboresha. Kama una biashara mzuri, Mwenyezi Mungu ataiboresha. Ndio anakupa utajiri ambao ulomuomba. Sio eti umemuomba umelala akakushushia mihela. Hapana. Sasa sisi tukopo tunasubiri kadari ambayo haina juhudi. Sasa kitendo kilichotokea jana tunachokishangaa ni kipi?
Wakati ni matokeo yale yale kwenye mwendelezo ule ule.
Tunakishangaa ni kipi?
Tena ile sare
Chagamba, yamebaki matukio haya mawili.
mawili. Ngoja kwanza. Unaposema Miraji amebakia matukio mawili ndio kwenye yale ulikuwa unasema yale maanguko au?
Nilikwambia kuna maanguko makubwa yanakuja mbele. Ushanelewa?
Ila jana ulikuwa mnadhalilishana jana.
Sasa lile sio kubwa. Lile sio kubwa.
Mnadhalilishana jana.
Yamebaki haya moja limebaki kwenye uongozi.
Mawili.
Uko juu kwenye utawala. Kuna dude kubwa linakuja. Alafu moja limebaki kwenye ligi ya NBC.
We. Geni au haya ya msimu uliopita?
Geni hilo.
Geni.
Hilo ni geni. Limebaki kwenye ligi ya NBC.
Mtihani huo.
Chagamba. Chagamba. Yani unavyoambiwa usiende uwanjani kama una moyo mdogo, mtu kashindwa kukwambia. Kama unakija uwanjani hatuhitaji vurugu. Matokeo yote yatapatikana pale Benjamin Mkapa.
Pokea.
Pokea, hatuhitaji tusi wala hatuhitaji kushikana. Mechi imesha mapema, jua bado tunaliona. Chukua chuma, rudi kwenu mbande.
Ondoka nyumbani.
Mbona Chagamba unakwenda pale unajifanya unalia. Nimekwenda na familia yangu sijui nimeumia. Kwani wewe Simba yako huijui?
Wewe unajua una roho ndogo unaenda kufanya nini? Unajua una roho ndogo.
Simba yako huijui?
Ndio.
Unaenda kumlaumu kiongozi fulani sijui kwenda kumsukuma. Huyo kiongozi, ipo sheria ni ndogo ambayo tunaweza kuitumia tu. Mbona akaondoka madarakani? Sijui unanielewa. Maana yake kila mtu Chagamba angeenda kuulinda moyo wake. Chagamba tukipata jibu lililokuwa sahihi. Kwa sababu tangazo tayari lishatuonya. Sasa angalia ushamba ambao tulienda kuufanya wewe.
Kwa yani mimi sikuamini kwa matokeo yale kama kuna watu eti wangegombana.
Yaani Chagamba leo hii imefika hatua sisi faraja yetu tunaenda kumwombea Yanga yeti asiingie robo finali. Si ndio?
Mfanye mbinu zote zinazowezekana.
Maana yake yaani sisi ndo tunaenda kutuliza mioyo yetu. Chagamba, mimi nikuulize swali moja. Sisi ni wakubwa, tupo nafasi ya 5 Afrika.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sisi tunatakiwa tujali yetu. Si ndio? Sasa kama sisi tunaenda kumjali mtu ambaye tumemwacha hatua nyingi ndo kama moja faraja. Chagamba, kuna tofauti gani wao wakisema tumekuzidini au tupo level sawa?
Kwa sababu unapambana kumshusha mtu ambaye tayari unaona anakuacha.
Maana yake unapambana na mtu ambaye wewe umemwacha. Sasa kwa nini unapambana na mtu ambaye umemwacha?
Kama kweli unaamini umemwacha.
Kama kweli sisi tunaamini tumemwacha.
Maana yake unaogopa kwamba huyu lazima afike hapa.
Yaani sisi faraja yetu ambayo tunaitegemea Yanga eti naye atoke. Chagamba, yale ni maisha yake. Yanga akitoka ni maisha yake, Yanga asipotoka ni maisha yake.
Asipotoka hayahusiani na ya kwenu.
Chagamba, faraja yetu sisi ilobaki ni kufanya vizuri ni ndani.
Moja.
Na mimi niliongea toka mwanzo.
Mechi zilizobaki za Champions League tusiwe na pressure ya mashabiki. Twende tukaandae timu yetu. Tuchukulie kama game ambazo za kutujenga timu yetu iimarike, tuje kufanya vizuri ndani. Lakini sisi tulikuwa tunategemea kadari ambayo haina juhudi. Ndio maana unaona jana ushamba umetokea Benjamin Mkapa kwa kitu ambacho sisi tunakielewa. Si ndio Chagamba?
Yaani mnakijua.
Tunakijua Chagamba. Mimi nakwambia Chagamba, upande wa mwekezaji una shida, upande wa wanachama una shida. Yaani viongozi upande wa wanachama una shida, na viongozi upande wa uwekezaji vile vile una shida. Chagamba, wale viongozi wote hawapo sawa. Usibeze kwa kiongozi yoyote.
Yaani usikae upande mmoja.
Ila pinga ushamba unaotokea kwa sababu ile ni hatari. Tukio unalofanya kama lile ni uhalifu, kamera imekuona.
Kama uhalifu mwingine tu.
Umeiangalia familia yako. Eh? Hawa viongozi wamewafukuza mashabiki. Umeona wasiingie uwanjani, mashabiki ambao wanaijenga Simba yao. Hawa viongozi wameenda kuwafungulia mashtaka mashabiki ambao wanaijenga Simba yao kwa machungu yao, wanasafiri kwa pesa zao. Leo huyu kiongozi ndio umeenda kumshika kwa kumshambulia. Nini kinaenda kutokea mbele ya kamera? Alafu umeenda kumdhalilisha. Nini kinaenda kutokea? Eh? Nini kinaenda kutokea? Maana ushakamilisha ushahidi.
Unafanya uhalifu hadharani.
Ushakamilisha ushahidi kwa sababu video tumeziona, dunia mzima imeona.
Zipo, sura zipo, ndio.
Sijui unanielewa? Huyu kama tumuhitaji, si tumemchagua wenyewe, tusubiri muda uishe, twende tukafanye majukumu yetu.
Uishe.
Au mbona kama unasusa Simba yako uiamini, basi nusuru moyo wako, kaa pembeni.
Kaa pembeni. Kaa pembeni. Sio fujo.
Sio unaenda Benjamin Mkapa kuleta fujo na kulialia kujifanya wewe una uchungu wa Simba, wakati njia sahihi kuonesha una uchungu ipo. Muona Chagamba? Sasa Chagamba tunaenda kumwombea Yanga 1 2 3. Yanga hajakasirika ligi kuu hatumuwezi. Akikasirika maana yake Yanga kashatoka Champions League. Si ndio? Naenda
Ni maombi yenu yakishakamilika.
Sisi tunamwombea labda Yanga kule ndo atoke. Haya ndo katoka kakasirika. Hajakasirika tumuwezi. Akikasirika Chagamba, Yanga hajakasirika, hatumuwezi.
Ligi kuu mnachukua nyinyi. Ndo huyu.
Yaani huyu timu yake kaungaunga zaidi ya mara mbili hapa. Kabadilisha gia mbele ya gia. Yaani mbele ya gia afu kabadilisha gia.
Imo inawekwa nyingine.
Maana yake hatujafanya ubora mbele ya Yanga, katufunga ngao. Kaenda kutuonesha nyinyi bado. Ukiangalia na ligi NBC hapa, tayari ukienda kuweka kwenye mizani michezo sawa, Yanga katuzidi pointi. Si ndio? Maana yake hatumwezi kipindi ambacho hajakasirika. Katoka kwenye mashindano ya Champions League.
Nguvu zake zote awekeze kwenye ligi.
Nguvu anawekeza ndani, tunamweza, ndo tunarudi pale pale GSM anaiharibu ligi.
Ndio maneno yao utakaofuata.
Anaiharibu Sasa tusipende kuchekelea kitu ambacho mbele kina hatari.
ligi kuu.
Sisi faraja yetu iliyobaki kuweka nguvu kubwa ligi NBC na CRDB. Muda bado na inawezekana tuna kikosi kizuri. Wakubwa wakiwa tayari kupambania hivi vitu. Mimi nakwambia Chagamba tunafanya jambo. Umeona, lakini wakubwa kama hawapo tayari kama kwenye mashindano ya Champions League, utaona vile vile Simba, umeona ya nguvu ya soda. Ukifungua gesi inapanda juu, ikitulia gesi inashuka chini. Maana yake michezo miwili inakupa, michezo miwili
Lakini Miraji, kuna kitu ambacho pia hapa kinaleta mashaka. Yaani unajua wana Simba ni kama kuna sehemu wanakupatia tumaini la kuamini kwamba unajua namna ambavyo hata unakuta mtandaoni wanaandikiwa inawezekana Simba alisha, yaani kuna historia bado zinajengwa kuweka kichwani.
Story gani?
Kiasi kwamba si walikuwa wanaamini pointi 9 Miraji, na walikuwa wanaamini kweli.
Chagamba, Chagamba. Pointi 9 Chagamba, nikakwambia mimi mdomoni ni rahisi.
Lakini kuna watu wanawaaminisha, ndio maana yanatokea yale.
Chagamba, unaaminishwa vipi wakati tayari ushaambiwa Simba yako ni aina gani? Wewe Chagamba, kama kweli mimi nakuaminisha wewe nikikutolea tangazo usije uwanjani. Kwa sababu Chagamba, sababu ya kukwambia kama una moyo mdogo usije uwanjani, ujue hilo ni tangazo ambalo nakuzuia kwa. Yaani ukiliangalia vizuri ujue hilo tangazo ujue la mazuio usije uwanjani ujue.
Miraji. Wanaowaaminisha sio viongozi, ni watu kabisa wa mpira.
Ni nani? Nani?
Wenye sekta zao za mpira.
Wakina nani?
Wanawaandikia pale kabisa kwamba bado inawezekana.
Wewe bwana Chagamba wewe.
Huyu akifanya hivi, huyu akafanya hivi.
Chagamba wewe, Chagamba, hao wachambuzi.
Miraji, Miraji.
Hao wachambuzi wa sasa.
Kuna mtu Miraji anasema kwamba Yanga ana nafasi ngumu sana kwenda robo, lakini Simba ana nafasi ya kupita. Yaani, hawa ndio wanaowaponza.
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja, subiri nikwambie kitu kimoja. Yanga kashacheza michezo minne. Anaenda kucheza mchezo wa tano. Katika michezo minne aliyocheza Yanga na mchezo ambao anataka kwenda kucheza wa tano, huu wa tano ni mgumu kuliko hii minne aliyocheza.
Ndio.
Huu wa tano Ni mgumu kuliko hii minne aliyocheza.
Ni mgumu.
Chagamba, hilo linajulikana. Mchezo mgumu kwa Yanga, mchezo mgumu kwa FAR Rabat. Yaani FAR Rabat ana mchezo mgumu kuliko hiyo aliocheza nyuma. Umeona? Na Yanga ana mchezo mgumu kuliko aliocheza.
Sababu ndo hatima ina
FAR Rabat anahitaji goli mbili afuzu hapo hapo moja. Tena 2-0, afuzu moja kwa moja. Maana yake Yaani akipata kuanzia goli 2 bila, FAR Rabat kafuzu moja kwa moja.
Au zaidi. Ashinde kwa matokeo tofauti na yale aliyofungwa.
Hata mchezo wa mwisho afunge goli 100, Yanga mchezo wa mwisho ashinde goli 100, FAR Rabat kafuzu. FAR Rabat kafuzu.
Kafuzu.
Sijui unanielewa, wastani wa goli 2 bila. Yanga anahitaji suluhu kwa FAR Rabat au ashinde.
Au ashinde.
Maana yake mchezo unaokuja anacheza nyumbani, bado ana nafasi ya kupata matokeo yaliokuwa mazuri, na tunaona Yanga anavyokuwa nyumbani. Umeona anacheza na Giant, anakuonesha kabisa kama huyu yupo tayari. Umeona sasa akicheza na timu ambayo yenye level ya kati, hata kama imemzidi baadhi ya mahitaji, Yanga anakupa kitu kikubwa anapokuwa pale Amani. Umeona, kwa hiyo tunaamini, umeona Yanga bado anaona nafasi kubwa.
Ndio.
Umeona, na vile vile tunaamini Yanga bado ana nafasi ndogo. Hivyo vitu viwili vyote tunafanyaje? Tunaamini, lakini Chagamba huko sio pa kugusa, kwa sababu sio sehemu sisi pa kwenda kujifichia. Sehemu palobaki kujifichia ni ndani. Yanga hajakasirika tumwezi, Yanga akikasirika tutamuweza.
Ila Miraji
Mbona tunaomba hatari ambayo Chagamba sio sahihi kutufikia wakati huu, kwa sababu Yanga akitoka kule Chagamba kashatolewa.
ashatolewa afu aje huku.
Chagamba, mimi nakwambia haki ya Mungu, tunakimbilia kwa GSM anaharibu ligi. Mimi nipo kwenye bango mjeni, nipo hapa na kuhakikishia Yanga akitoka kule kakasirika, hakuna sehemu pa kujifichia zaidi ya GSM anaharibu ligi.
Na hilo litakuwa
Nipo na kuhakikishia kwenye bango la MGN hapa, mabingwa wa bima Tanzania mzima na East Africa hawa hapa, na kuhakikishia Chagamba, yule mwamba hajakasirika, katoka kule vigelegele.
Lakini Miraji
Mimi nakwambia Chagamba, yani hakuna sehemu pa kwenda kujifichia.
zaidi ya GSM
Yanga mona na GSM yao yake wanaharibu ligi.
wanaharibu ligi. Lakini Miraji, ile kundi la kwenu kama angekuwepo Yanga sasa hivi, mechi yani walishamaliza muda.
Mimi mara kwanza nilikwambiaje? Tunajadili ya wenzetu, yetu tutayaweza.
Ehe.
We mara moja utujui jamani.
Yanga yuko na Waarabu watatu wanamfanyia kikao, wanamteta.
Waarabu watatu sio wamefanya kikao, mzee wangu Masatu wanamteta mzee Masatu amwana jana kaililia mechi, mzee usiende, mzee usiende, kaililia mechi, mzee usiende, kaangalia nyumbani utapaona mbali Kongowe.
Alikuwa na hasira nayo. Wale wana Yanga kwenye boti walimtia ndimu. Wana Yanga walimtia ndimu. Sijui kama alifika.
Ananipigia simu kafika. Mara moja uliniambia, nikakwambia bado matukio mawili.
Ndio mawili.
Bado haya, moja kwenye utawala kwa moja kwenye ligi NBC. Chagamba, tusiende kujifichia kwenye matokeo ya Yanga.
Alafu Miraji hapa tunahesabu ujue leo tarehe 2.
Ni hatari. Eh?
Tarehe 2 mwezi wa 3 huu hapa.
Leo ndio tarehe 2.
Kesho kutwa. Mpunguze kuumana.
Chagamba, mwamba hajakasirika tumwezi.
Mpunguze kuumana Miraji. Akikasirika kwamba jamani sasa hivi tumeshatolewa mashindano yote, tunarudi nyumbani kutetea.
Akikasirika sasa tushatolewa mashindano yote. Tunarudi kutetea vile tulivyokuwa navyo kabatini.
Maana kuna mawili, nyie mnatafuta, wale wanatetea.
Eye.
Kisitoke ndani. Nyie mnakitafuta. Ufungue mlango wa Yanga ukachukua.
GSM watu walibia ligi.
Alafu
Wafikiri tuenda kujifichia wapi?
imepotea muda hivi.
Angalia sasa hivi Chagamba, wale ambao walimaliza maneno yote kwa viongozi na kutoa uthibitisho wote na walikuwa tayari kuhatarisha maisha yao, lakini leo hii wanaenda kuongea mada nyepesi kwenda kuwatetea viongozi. Ndio maana vurugu imetokea pale. Watu wanataka mada mzito kama ulivyokuwa unaongea mwanzo, kwenda kumsafisha yule kiongozi. Chagamba, mchezo wa jana viongozi wanalawama, wachezaji wanalawama, benchi la ufundi linalawama.
Nimeona kuna mtu
Sio, na sisi mashabiki tuliokwenda uwanjani au mashabiki waliokwenda uwanjani, kwa sababu mimi sijaenda. Mimi mpaka kuna vitu vitulie ambavyo navijua, Hao mashabiki wanaoitwa hawavijui na hao viongozi mimi navijua.
ndio utaenda.
Unajua Chagamba, unaweza kuwa mkubwa lakini usivijue vikubwa, na unaweza kuwa mdogo ukavijua vikubwa.
Lakini Miraji na ukavijua. Miraji kuna mtu mmoja
Kwa hiyo katika watu ambao waliobahatika ni wadogo kuvijua vikubwa, mmoja hapo ni mimi. Ndio maana mimi sasa hivi Chagamba, Simba akicheza naumia na matokeo tu, lakini ugali unashuka, juisi inashuka. Umeona, sijui unanielewa. Ugali, mchele dodo, unashuka kama kawaida, kwa sababu tayari umeona moyo wangu usharidhika.
Miraji Miraji kuna watu jana wameongea kitu kimoja kwamba kipindi cha kwanza nimeshangilia, cha pili nimelia, ila ile ndio imeuma zaidi ile.
Umefuata nini uwanjani?
Hata si matokeo alikuwa anampa matumaini. Wa Simba anaongoza chuma 2.
Mwanangu Mikidadi, Chagamba Mikidadi anasema kipindi cha kwanza akajimaliza.
Mikidadi alijimaliza kipindi cha kwanza. Ilivyogeuka hata hapatikani hewani.
Karudia kauli yake ile ile.
Amekaa pembeni.
Anakwambia hajaumia ila kakasirika.
Sasa ndo nini?
Sijaelewa hapo.
Yaani Abdalla kumuita Dula ila kakasirika.
Yaani hajaumia ila kakasirika. Na huyo yupo nyumbani. Umeona? Yaani yupo taifa tofauti kabisa na nyumbani.
Mikidadi asije akaenda pale taifa pale.
Sijui unaelewa?
Akatudhalilisha naye.
Yupo huko Asia, sijui Ulaya huko, yupo huko. Lakini ndugu yangu jana katulia nyumbani, skrini kubwa, mnyama anapiga chuma cha kwanza, anapiga chuma cha pili, anamaliza maneno yote, anambia mara moja.
Akanyoosha na miguu.
Tulivyoongoza kipindi cha kwanza mbili na cha pili naziona tena mbili, kumbe zile mbili zipo upande wetu.
Alikuwa hajajua tu zinadondokea wapi.
Anakwambia mara moja.
Kanyoosha na miguu.
Da! Sijaumia ile nimekasirika, nikaambia sawa.
Ila Mikidadi kwanza ana hasira kwa sababu ile TV yenyewe anaangalizia hizo mechi.
Baba ana hasira sana. Ana hasira sana na sasa hivi ana mitihani, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa sababu ana mitihani ya kifamilia.
Wakati Miraji na
Umeona? Yaani ninavyozungumza kifamilia kwenye mizunguruko yake ya utafutaji ugali kidogo ana mitihani. Alafu vile vile unaongezeka tena mtihani wa furaha yake. Kwa sababu moja ya furaha yake Mikidadi mnyama anayo nafasi kubwa.
Mungu amfanyie wepesi.
Umeona? Kwa hiyo kwenye utafutaji kidogo ana mitihani. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Lakini jana kaenda kupata pigo lingine. Brother, kaza.
Mimi nachotaka kuwafahamisha Miraji ni kwamba wakati nyewe mnaumana, Yanga wanaimarisha mahusiano yao na Sevilla kutoka Spain kule. Yaani timu ya mpira kama unaiona hivi au
Chagamba, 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 sisi tunatakiwa tuwekeze kwenye ligi ya NBC na CRDB na viongozi wawe tayari.
au Sio tu mwekeze
Viongozi wawe tayari. Chagamba jana benchi la ufundi unaona kabisa kiufundi Nabi Kamara hakustahili kumaliza hata kipindi cha kwanza.
na timu hiyo tayari. Nabi Akante
Kante hakustahili hata kumaliza kipindi cha kwanza. Nabi Kamara ni mchezaji ambaye leo anakupa kesho akupi. Umeona anatatalika kama mabisi, lakini timu unaona isogei. Yaani jana Chagamba Yusuf Kagoma asingejitoa wala goli mbili hizi tusingepata. Tusinge Ndio maana alivyoumia Yusuf Kagoma uliona pale kati kama kuna mwanamume katoka.
Pata. Shughuli kamwagika bana.
Alivyoumia Wilson Nangu unaona pale kuna mwanamume katoka. Sawa kaingia Tule na tulijua ile mistake ikafanya Tule. Kutokana nini? Chagamba jana Azam hakuwa vizuri kwenye kurudia matukio.
Walikuwa wafanye marudio jana.
Sijui unanielewa sijui unanielewa.
Jana hata magoli ya kurudiwa.
Lakini tulivyopata utulivu tukaja kugundua ni yule yule ambaye kipindi cha kwanza kuwa tayari kaenda kutuonesha kipindi cha pili kama yupo tayari zaidi.
Kante.
Kwa hiyo Chagamba sisi yote hayo tunakubali ni matokeo ya mpira. Umeona, na viongozi wakiamua sisi kwa mabingwa uwezo tunao.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Tulikuwa na baba ya bima nchini Tanzania, MJN Insurance, lakini vile vile tulikuwa na Serenity Sauna wanaokupa huduma ya spa massage pamoja na sauna. Tulikuwa na Hawaii Travel Agency wanaokukatia tiketi za mifumo yote, anga, maji pamoja na ardhi, huku wakikupa huduma ya kupata visa, kubuki hoteli kwa ajili yako kule unakoelekea, lakini vile vile kumsafirisha mgonjwa wako kwenda India kimatibabu. Lakini usisahau ya kwamba tulikuwa na Kaoga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wote waliungana na sisi kukuletea show inayoitwa Touchline kutoka Finest Online. Shukrani sana kwa kutufuatilia.